Bwana, kuna posti ambayo Haji Sunday Manara ameweza kuiposti na ameweza kuandika ujumbe mrefu sana ambao unamhusu mwekezaji wa klabu ya Simba, na katika maongezi yake yote aliweza kuzungumzia ile pointi ya kwamba Mohamed Dewji aliwaahidi wanachama lakini pia na mashabiki wa klabu ya Simba kuhusiana na uwanja ambao utaweza kutengenezwa na itakuwa ni sehemu kubwa ya mipango ya klabu ya Simba, lakini siku zimeenda, siku zimeyoyoma, mambo yamekuwa tofauti na mpaka sasa hivi hakuna mabadiliko yoyote kwamba labda klabu ya Simba imeweza kuzindua uwanja ama kuna investigation yoyote ambayo imeshafanyika na tayari tumekutana pia labda pengine Mohamed Dewji ameinvesti katika swala zima la uwanja. Kwa hiyo ni mada na ni pointi ambayo ameweza kuiingiza mbele ya mashabiki wa klabu ya Simba ili mradi wajue kwamba mwamba bwana hana malengo na klabu ya Simba. Yani Mohamed Dewji kwa yeye kama yeye pale anachokiangalia ni investment ya pesa yake, lakini pia kupata pia na matokeo ya investment yake anayoiweka. Kwa hiyo aliweza kuzungumzia kwamba haiwezi kuwa ni rahisi kwa mwekezaji mfanyabiashara ambaye hana mapenzi na timu kuwekeza pesa katika uwanja ili mradi yeye eti apate pesa. Sio kweli, jambo ambalo mpaka sasa hivi pia linamuumiza sana akili Mohamed Dewji. Tunajua uwekezaji wa uwanja huwa unatumia mabilioni ya pesa, kwa hiyo kuwekeza alafu tena kukaa zaidi ya miaka na miaka kwa kusubiria mapato ama kusubiria pia faida itakayoingizwa na klabu, hilo ni jambo ambalo pia huenda kwake yeye ameliona ni gumu na ameliona pia huenda likachukua muda. Kwa hiyo ilikuwa ni pointi ambayo pia Haji Sunday Manara ameamua kuituma kama dongo kwa Mohamed Dewji, na ijulikane pia kwa mashabiki wa Simba kwamba anachokifanya Mohamed Dewji, yeye ni mfanyabiashara, bali sio mdau kwamba anayependa klabu ya Simba, bali ni sehemu tu ya kibiashara. Kama unavyoona kina GSM, sio kwamba ana mapenzi sana na klabu ya Yanga, bali ni sehemu ambayo unaona kwamba wanaweza wakawekeza na wakapata pesa.